Sisi hapa leo kwa viti vilivyoko nadhani nadhani kwenye 700 na zaidi, maana si tumeongeza viti vingine. Kwa hiyo wastani wa 700 hapa leo, ibada ya pili. Nakwambia tunaweza. Kwa hiyo huyu mama huyu lazima awe na nguvu sana ili aweze kuzaa. Kwa hiyo kanisa hili lazima liwe kubwa sana na litazaliwa kama mtoto wa nyumbu. Mtoto wa nyumbu, nyumbu anapozaa inatangulia miguu ya mbele, inapotoka ya nyuma, ya mbele inasimama. Baada ya nusu saa ya nyuma inasimama, anaanza kukimbia. Ndani ya lisali moja mkia juu, anachapa mwendo. Kwa hiyo tutazaa kama nyumbu anavyozaa. Na wewe ni toto la simba. Amen. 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 Kila uliyeko hapa asubuhi ya leo ni toto la simba. Kwa hiyo amina. Amina. Katanzania na akaona ni kadogo. Nimeshazunguka mikoa 26. Kwa hiyo kadogo hakatutoshi. Lazima tuipige Afrika, tuipige na dunia. Ili kanisa mama lazima liwe kubwa sana, sio liwe na maelfu, liwe na malaki. Unajua katika takwimu za kukua kwa kanisa, kanisa kubwa ambalo ni kubwa linaanzia 10% ya population ya mahali pale. Kama mji una watu 200,000, basi 20,000 ndilo kanisa kubwa. Na Dar es Salaam kwa kuwa wastani wa watu milioni 6, kwa hiyo kanisa kubwa Dar es Salaam linatakiwa liwe na watu 600,000. 10% of the population. Na kama Petro alihubiri mkutano mmoja wa bila matangazo, bila hata maandalizi yoyote, mwanaume tena kwa kukurupushwa na watu wanaoongea vibaya juu ya tukio, wakasema wamelewa, akakurupuka kwa utetezi ule tu, wakaokoka 3,000. Na alikuwa na washirika 120 tu.
Ana siku chache sana mbele yake. Kwa hiyo watu mtakao mwendea mzee Magembe, tafadhali zingatieni yafuatayo. Moja, mwende watu mliojikana. Msimpe kazi ngumu ya kutaka awafundishe kila kitu. Mwende watu mliojikana, msiopenda mapambo, fashion za dunia hii, msiopenda usera usera, yani madenge, kusuka nywele, usera usera. Nimekaa hata katoto kake, bila shaka nitatoa klipu fulani ya kukaweka sawa. Asante. Sasa mzee ametoka, bila shaka yuko salama. Kama kuna hatari zingine, kweli una haki ya kumlinda, kumpigania, lakini ninalo neno juu ya mtoto wa Magembe anaitwa Yohana. Bila shaka nitakujia rasmi na jambo hili uendelee, ikiwezekana uadapti moyo wa baba yako, ikiwezekana na hata kule TAG uwe baraka kama baba yako ambavyo ataendelea kuwa baraka, hata kama kuna maneno anaweza kawa anamtamkia. Kwa kuna neno nitakuja juu yako Yohana. Mwende watu ambao mmejikana, watu ambao mpendi usera usera, mapambo mapambo, watu mnaopenda kuomba, kufunga. Yani isipite wiki hujafunga. Funga mara mbili kwa wiki, hata masaa 12.
Muendee watu wa aina hiyo, msimpe kazi ngumu ya kukemea kemea vya kukemea kemea dunia. Mwende mliojikana, msiopenda uzinzi, uzinzi, rushwa, wizi. Naendeni kwa mzee Magembe mliojikana, mtegemezeni huyo mzee, nguvu zake ni chache, hawezi kukimbizana nyie kwa kila kitu, kuwafuatilia kwa kila kitu. Hapana, hapana. Nje na hapo, Mungu ni shahidi. Mungu aliyenituma niongee haya. Inawezekana kuna kitu atakufanya wewe utakaenda hapo kwenda kumsumbua huyo mzee au kumchafua kwa tabia zako, mwenendo wako na mapenzi yako. La sivyo, makanisa ni mengi. Unataka ya mapambo, unataka ya usera usera, makanisa ni mengi, bakini huko. Hata waite kwa huruma kiasi gani, mgomeeni, bakini kwenye makanisa yenye uhuru. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, msiende mnaopenda kutabiriwa magari, vyeo, utajiri, mafanikio kwa ujumla. Nendeni mnaoamini kwenye kanuni, asiyefanya kazi na asile. Katika wema tieni maarifa. Fanya kazi kwa bidii, uwe makini kwa matumizi. Msiende mnao ambao mnashangilia akiwaambia haya pokeni magari kwa imani. Nendeni ambao mtapenda kukemewa, kuelekezwa, kufundishwa mbinu, kanuni za maisha haya. Msiende kumtinga huyo mzee kachoka. Msiende kumtinga huyo mzee, mtengenezee mazingira rahisi na sifa njema kwa jamii. Watu wajue kweli Mungu amemuongoza kutoka hapo ili aongoze kondoo wa Mungu na kanisa takatifu, aliandae kanisa la Mungu ambalo litakuwa takatifu isiyo na ila wala mawaa. Nendeni sasa ambao mtaenda kuwa changamoto kwa huyo mzee, bali mtaenda kuwa hamasa na kuchochea na kumwekea mazingira rahisi ya kutengeneza kanisa hilo. Jambo la tatu liko katika hiyo B, fanyeni kazi kwa bidii ili muwe na vitu. Jambo la tatu, fanyeni kazi kwa bidii ili muwe na vitu vya kumtegemeza huyo mzee baba yenu, ili asije akanasa katika mtego wa waovu watakaoingia kupitia mlango wa kumwezesha. Fanyeni kazi kwa bidii, msitamani tu watu wamwezeshe wa kutoka nje. Fanyeni kazi kwa bidii na vichache mnavyopata mwezesheni huyo mzee kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa kupenda na kwa hiari yenu wenyewe. Kwa moyo wa kupenda na kwa hiari yenu wenyewe. Na jambo la mwisho, tafuteni kujua nia aliyonayo na kisha muwe nayo. Nimesoma pale mwanzo katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5, iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Halikadhalika wote mtakaomfuata mzee Magembe, tafuteni kujua nia na moyo alionao. Wote hatujafika, inawezekana mzee Magembe hajafika, lakini walau moyo alionao ni moyo ambao kwa nadra utauona hata ndani ya Paulo. Moyo alionao utauona ndani ya akina watu kama akina Kulola. Moyo alionao Magembe utauona katika moja ya watu walioikana dunia. Sasa walau tuanzie kwenye moyo huo alionao. Kwa nini? Mbarikiwa kijana mdogo Magembe, kuna siku aliwahi kuniambia, Mbarikiwa, nimekuona siku tulionana. Mbarikiwa, nimekuona ni mtu ambaye naona sasa tukisema tutawaachia kijiti vijana, basi wewe ni moja mtu tuna uhakika utabeba kijiti cha moyo tulio nao, moyo kijiti cha Injili.